Tunaonesha mafanikio, tunaonesha mafanikio.
Kushoto pale kushoto, so So hapa
Kushoto.
Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTV Tanzania.
Sasa mtulie.
Hapo ni picha moja moja tunaona inaelekeza.
Waandishi wa habari. Hapa kuna picha za
Picha anaelekeza moja moja leo nani Robi. Picha moja moja inaelezewa. Picha moja moja anaelezea tunaenda wapi.
Alikuwa ni DJ Fetty. Ndio ameanza hapa mwanzo. Yeye ndio wa kwanza kuniona talent yangu na kusema naweza. Nikashiriki competition, baada ya kushinda nikakutana na I mean Godfather, Black Godfather, Babu Tale, mheshimiwa mbunge, na ndio ambaye mimi aliniingiza Tip Top Connection na akanisimamia kama baba yangu, kama mzazi wangu. Lakini pia Tip Top Connection nilikutana na brother wangu, sababu Tip Top Connection kulikuwa na watu wengi, Didi na Masa na wengine, lakini nilikutana na my brother Adili
Panda juu, panda juu wewe.
So he's my father to me. Nilifundisha vitu vingi, experience kubwa, nimepanda naye kwenye stage nyingi, tukafanya na ngoma zingine pamoja kama pombe yangu na nini. So he's my brother. Lakini baada ya hapo sasa nikapata Diamond.
Wewe sogea juu wewe. Sogea juu. Sasa maneno inabidi mpande.
So nilitaka nimpongeze kwa sababu when I met him, Kikwete ambao umeshaanza
Baba wewe mwenye simu, nadhani unasikia sauti.
strategies, what to be done, na kiukweli niko naye hapa.
Panda juu wewe.
Baada ya hapo nikutana na Michael Jackson.
Baba Levo, hebu sogea mbele. Chawa, hebu safisha njia hapo kidogo.
So ukimwona
Tupate close up kidogo.
Michael Jackson, ukimwona Bob Marley, mimi natamani siku hata nikiwa sipo nibaki na ile kitu kwamba Ray alifanya kitu hiki, Ray alifanya kitu. So natamani nifike level ambayo at least mtu anaweza kusema kwamba alikuwa msanii na alifanya kitu hiki. Ndio maana nimeweka wale ambao ni inspiration. Nilikuwa na Michael Jackson, nimeona Bob Marley, nimeona Tupac.
Mwandishi
Mwandishi anajifuta jasho mbwembwe kapiga
Dizzy B.I.G.
Haya, panda juu wewe.
Baba Levo, hebu pisha kidogo, pisha kidogo Baba Levo.
Safisha njia unatusumbua katikati hapo. Safisha njia unatusumbua jamani.
So, of course.
Wameshang'oa picha ya Feti.
Baba Levo, sogea mbele kidogo.
Okay, jamani, okay, that's Vanny Boy, Chui, Tiger Man. Ni sisi hao.
Yupo single.
Yeah, na tukiwa tunaenda juu tusijisahaulishe Baba Levo.
Eh.
Na nilikwambia issue yako ya viatu.
Ah, sasa ningefanyaje ndugu yangu? Wewe umevaa, ungevua tungefanya onyesha mfano nimekupa. Let's go.
So you can tell this is usiwaze eti kama ni ng'ombe au si ni pundamilia. No, this is tiger skin, like white tiger.
Chui. White tiger.
So you walk on the tiger skin.
Funny boy. Nakubali. Twende, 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 twende. Tunaonesha mafanikio, tunaonesha mafanikio.
Kushoto pale kushoto, so
Kushoto.
So hapa ni hapa
Naonesha kwanza hapo wasanii wana
So hapa, okay, this is the something. Hapa is just like a waiting.
Sasa mbona hebu.
Yes.
Kwani mbona mavurugu?
Hapa kuna picha mmeziba, kuna picha ya bosi.
Pandisha sehemu moja basi, pandisha sehemu moja.
Huyu ni Mkubwa Fella, ni baba yangu na kiukweli nimejifunza vitu vingi sana. Akaniambia kuna kitu kimoja aliniambia, nilikuwa na rap kwenye gari. The first time nilikutana na Boss Ali na Mkubwa Fella. Akaniambia, wewe una rap ndio, lakini hutaki kula chips mayai kama Belle 9. Akaniambia hivyo. So akaniambia it's better ukaangalia na upande mwingine pia, rap lakini imba. Baada ya hapo nilivyoenda Mkubwa na wanaye, nijifunza sana vitu vingi vya muziki, key, kupiga gita. Sasa nilikuwa napiga kanisani, lakini nilipofika pale band na nini na nini, kuimba na band. So vitu vingi nimejiongeza sana nikiwa na Mkubwa Fella. Ingawa kuna show moja nilienda wakati nataka kufanya freestyle zangu nikatukana na watu wakanimind uwanja mzima unatupa makopo. Hapo ndo wimbo Mkubwa Fella pale anamwambia DJ uanzishe, nikamfuata Mkubwa ananipiga makopo, akamkubwa wimbo ndo umeanza. Kwa kanisa ni perform wimbo mzima. Ni katika issue experience. So that's Mkubwa Fella, my father. Sasa tunaenda kwa El Jefe.
Huyu ni Jefe.
Na huyu sasa
Na alikuwa kwa Michael Jackson.
nimetoka kwa Michael Jackson. Wow. He is my boss. Na kiukweli alinifundisha vitu sana, akaniambia Ray, unaimba kweli, lakini unaimba kwenye biti moja. Kipindi natoa nyimbo ya kwetu, nikaimba na Tafuta Kingi, nikaimba unaimbiwa, ndugu zanguni, lile ni biti moja. Na utoe tu wasiwasi. Kwa Boss Fella akaniambia unatakiwa uchange sound na utengeneze mazingira ya kutafuta collab tofauti tofauti za nje uweze kupata fan base tofauti tofauti, kwa sababu apart ya manager ambao tuko nao Wasafi, yeye ni manager ambaye ni international manager ambaye mambo sio Tunisia, Saudi Arabia, Gambia, Australia, mtanisamee kwa vina, lakini ni mtu ambaye anasimamia sana mjengo hiyo, na hiyo imetusaidia sana katika upande mkubwa.
Imeisha, imezidiwa.
Kwa mfano makolabo na kina Nora Fatehi, nilikuwa nawaza okay, let me nitafute watu tofauti tofauti nipate fan base tofauti.
Unaona imenibana.
Na inasaidia kwenye namba za ya familia, ananunua makapeti ofisini, Simba na makato. Ukiwa na madeni Wasafi, usitegemee kuna hela yote itabaki kupitia kwa bwana DJ. Hiyo picha imekaa kama nimekukata, unasemaje?
Studio, studio, studio.
Twende huku kwanza.
Sasa
So hapa anakuwa secretary. This is my office jamani. Naomba mnitangulia mbele. So hapa ni kama kwa secretary. Naelekeza vijikazi kwamba
Mliokuwa mbali kaeni kwa kule hivi ili muweze
so this is my office.
bora hata humu kidogo bwana.
Boss, tunaomba kazi, boss, tunaomba kazi.
Naombeni mjiheshimu ofisini kwangu. So this is my office. Niliishia form 4, lakini kuishia form 4 kwangu itakuwa hapa na watu wanafika. Naulizwa nani kapanda nani kashuka hapa. So it's just a bless.
Mimi labda nikusaidie hapa. Najua waandishi mnaweza kusema kukagua kwanza nini.
Wewe Baba Levo.
Hapa tumelaunch tu ofisi, jengo na kila kitu.
Hiyo bado exclusive niache.
Ndio.
Decoration na kila kitu bado hatujamaliza. Na vitu vyote ambavyo vitakuja kukaa hapa, mafaili, setup ya nini, peni na kawapi, kalenda inafanyaje. Ila kutokana na mapenzi yake ya mwanae, kaweka picha ya mwanae kwanza tu.
Kabla ya mafaili nimeweka mwanangu kwanza kama nilivyosema.
Oya.
Yes, that's my son Jaydan. Kiukweli huyu kijana ni mlisi.
Na labda kwa kukazia tu ndugu zangu wa TRA, ofisi haijaanza kuvaa shule.
So
Ndugu zangu wa TRA, special
sogea basi hapo.
Wasanii waogope hata nyongeza.
Mimi niongeze moja ambalo lipo kwenye ukweli kabisa. Watu kama Wasafi na wewe tunajivunia kumuongeza mlipa kodi mpya nchini Tanzania. Rayvanny leo anakwenda kutengeneza barabara, mashule kupitia kodi zetu ambazo atakwenda kuzitengeneza hapa, na ili aweze kulipa kodi lazima serikali imsupport na serikali imlinde. Serikali itamlinda Rayvanny na ili aweze kulipa kodi. Na wewe ni mlipa kodi wetu mpya ambaye sisi kama Wasafi tumekudhamini.
Sana bosi.
Ni pesa nyingi hiyo, ni pesa nyingi, pesa hata nafikiri. Hapa ni kama
Guys, we finish here.
waiting area. Hapa ni padogo. Hapa ni padogo, afu ni unaweza kudondoka na ile zunguzungu.
Tafute mahali tupige picha.
Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTVTANZANIA